Harmonize CEO kutokea Konde Gang, Konde Music Worldwide, amethibitisha na ameendelea kuonesha wazi kwamba anatamani kurudiana na Kajala. Huyu alikuwa ni mpenzi wake na baadaye zikatokea za kutokea akaachana, lakini this time around, baada ya kuachana na ex wake Briana, ameamua kurudisha gari nyuma na kutaka kurejesha penzi lake la zamani, na actually alimpenda sana Kajala, na hiki ndicho ambacho watu wote wanasubiri kuona kinatokea. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni style ya tofauti baada ya kutumia njia mbalimbali kutaka kumrudisha Kajala. At the same time amenunua magari, lakini pia bado Kajala yeye hajaonesha ile wazi kwamba atataka kurudiana na Harmonize. Harmonize aliagiza Range Rover mbili kule South Africa, Range Rover nyeusi lakini pia Range Rover nyeupe, na zote ameziweka plate number Kajala 1GP, lakini nyingine ni Kajala 2GP. Na maana gari zote mbili amemnunulia Kajala kutokana na vile ambavyo anazungumza kupitia Insta story, lakini pia kupitia kurasa mbalimbali za kijamii. Lakini mbali zaidi, Harmonize akaamua pia kuingia studio kutengeneza nyimbo maalum kwa ajili ya Kajala, lakini pia nyimbo maalum kwa ajili ya kumuonesha Kajala kwamba ni namna gani ambavyo anamkubali, anampenda, lakini pia anatamani kurejesha penzi lake kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamua kumuuliza Kajala swali moja zito sana, lakini hili swali si kwa Kajala pekee, bali ni kwa mashabiki pia wa Harmonize kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Stress za mapenzi kwa Harmonize sio kwamba zimemtupa sana, na ndio maana pia hachoki kueleza kila ambacho anakizungumza kuhusiana na Kajala. Kupitia ukurasa wake wa Instagram post picha ambayo Kajala alipiga kipindi cha nyuma wakati akiwa na mahusiano na Harmonize, na actually ameandika kwamba how can I love someone new when every night I dream of you, everybody meets someone I'm going to die with. Akaweka maua pale, lakini pia emoji moja za kopa, akamtagi Kajala afu akaandika my boss. Comments za wadau ikiwemo comment ya DC wa Instagram Mwijaku, baada ya kuja kuandika kwamba kilichobaki ni kaka, tupe tarehe ya ndoa na tunaomba ndoa ifungiwe uwanja wa Uhuru ili wote tuhudhurie. Ameandika DC wa Instagram Mwijaku ndio. Lakini pia Ebitoke amekuja kuhoji na kuuliza kwamba I'm so happy for you my brother, may God keep blessing you guys and this is so big. Harmonize, endelea kulifanya hilo ambalo unalifanya, hakika kuna siku Kajala atakuja na atathibitisha kweli kwamba anakupenda. Sisi wa Tanzania tumeshakubali kwamba Kajala anakupenda Harmonize, labda ndio maana pia anaendelea kuleta maringo. Sasa Harmonize, usikate tamaa, endelea kushikilia hapo hapo ambapo unashikilia kila siku, ili Kajala aweze kuamini kwamba unampenda. Hicho ndicho ambacho amekuuliza Harmonize kupitia Insta story yake kuhusiana na Kajala. Lakini pia kuna watu ambao wao wanaendelea kuhoji kwamba Harmonize kwa nini anaendelea kumng'ang'ania mwanamke ambaye anaonekana hana muda naye. Drop up a comment. Unadhani Kajala yeye yuko tayari kurudiana na Harmonize ama Harmonize anaendelea kupoteza muda wake kwa Kajala?